Ndani ya ufukuzi.
Yaani ndo maana siku zote mimi nasemaga wali nazi 50,000 la bamia, supu ya mende mchuzi wa kunguni. Yaani ukisikia hivyo basi sio poa. Maana kila siku tunakuwa na jambo jipya. Na nikizungumza jambo jipya kwamba hawa ni vijana wangu ambao leo nimekuja nao hapa. Sawa, huu ni mdogo wangu anaitwa Best Boy. Huu ni mdogo wangu anaitwa Panya Msumbufu. Ushaona bwana? Na wote hawa ni waimbaji, sawa? Na leo kwa kutumia Ngwenje TV nawatambulisha pia kwa jamii pia hadi watu wajue kwamba Man Jay ametambulisha tena watu wengine wapya ambao tena wanataka kuimba. Unaelewa bwana? Hapa kati ni introduce wa Waswahili watatu, ushaona bwana? Lakini ndani ya Waswahili watatu kuna watu wengi pia ambao wanahitaji nafasi. Kwa hiyo nikaona si vibaya pia kuleta watu wengine pia nao ambao wanaenda. Waswahili watatu bado inaendelea na inafanya poa. Ushaona, na bado project zao zinakuja na hao nao kuna project zao pia nazo zinakuja fresh yani.
Mimi hapa naitwa Best Boy. Yeah, Best Boy. Na fanya muziki wa Bongo Flava. Hamna, huyu CEO bwana huyu. CEO bwana anajua kila kitu kiufupi yani. Muziki anaufahamu vizuri, anauelewa vile vile yani. Yani Jay si mgeni wa vitu vile. Ndio maana ameniunga mkono yani. Say kinyonge, oh kinyonge baby, umeniacha kinyonge. Hey kinyonge mami, kinyonge. Hey kinyonge baby, umeniacha kinyonge. Ah, hello.
Kwa majina naitwa Panya Msumbufu, ni msanii chipukizi. Nahitaji kufanya vizuri. Namshukuru Bro J kwa kunisupport, kunishika mkono. Nafanya mziki wa singeli.
Yaani nikizungumza wewe fala tu. Kwanza unajua leo hapa niko na vijana nawatambulisha. Umeona bwana, niko na vijana na kuna Panya Msumbufu, niko na Best Boy, lakini kwamba kuna watu wananuna ujue. Ushaona bwana, kwa wananuna sisi tunaitaga ni mafala tu. Ushaona bwana? Kumbuka kila kitu kinaenda na time na kila kitu kinaenda na wakati. Sasa kama unanuna kipindi ambacho wenzako nao wanataka wafanye vizuri na kuaje. Ushaona bwana vizuri. Kwa hiyo ni idea ya fala tu kwamba imekuja yani kwa watu fulani ambao ni masnitch. Ushaona? Yaani ni watu fulani wa masnitch. Nikizungumza masnitch yani wengi, yani Mo Flava nikizungumza ni wengi, yani wengi kweli kweli, yani mtaani. Ushaona bwana? Kwa sababu utakuta sometime kweli mtu unakaa wewe Mo Flava hapo saizi unafanya issue zako, ushaona bwana? Unafanya issue zako, lakini utakuta mtu anaanza kukukunjia tu ghafla. Sasa itakuwaje? Sema umuite fala. Na faida kubwa nimeipata kwa sababu fala tu nilipoitiz naona ngoma imekuwa kubwa, yani sielewi, nikipita mtaani tena imekuwa ngoma nzito. Ushaona ni kali, inabamba vizuri na hasara zingine sioni kama kuna hasara, ila nahisi kwamba kuna wanangu pia nawaona sometimes wengine wamenikunjia. Hapo sielewi. Hata wewe mwanangu unanikunjia, tatizo nini? Mimi nimetoa ngoma hiyo inaitwa Fala tu, kwa nini nimekutaja? Ile ngoma haijatajwa mtu. Ndio maana ile ngoma unasikia kabisa pandana nakwambia unavimba kwa ufabia. Inasemaje? Twendeni pamoja. Unavimba kwa ufabia. We fala tu si.
Wewe ni fala. Hauna lungu una kibamia.
We fala tu, umeona?
Unalinga kwa nyumba ulisi.
We fala tu. Yeye nikizungumza ni wengi, kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Skide. Ushaona bwana? Skide. Skide ni msanii mzuri. Ushaona nikizungumza Skide msanii mzuri, yani sababu Skide ni bonge moja la msanii. Kwa sababu Skide nikizungumza Skide unajua anaandika mwanangu. Ushaona? Yaani yule mtoto anaandika kweli kweli. Wewe mfuatilie tu ngozi za Skide zote, anaone kama akiweza kukuchambua sijui wewe sijui dada Neema, wewe sijui nini, sijui nywele hujachana, wewe sijui, yani Skide anaandika. Lakini sasa yani ukiangalia kwamba sometimes na mwenyewe ajiongeze, kuna vitu vingine avifanye sasa Skide awe mjuu awe mkubwa, kwa sababu Skide kwa jinsi ngoma zake zinavyoandika tu na nini, utunzi wake na nini, msanii mzuri, watu anapendwa, lakini kuna vitu vingine sometimes naye mwenyewe anakuwa kama fala. Kwa hiyo mdogo wangu naye pia ajiongeze, maisha mengine yaendelee. Ushaona? Yani ninachoongea hivi kwamba sio kama mimi simchukie Skide. Skide mdogo wangu, mwanangu sana, rafiki yangu sana. Mimi nipo katika kumjenga. Ushaona bwana? Yani nipo katika kumjenga kwamba vitu fulani naye mwenyewe ndugu yangu akae awaze kwamba yeye Skide ni msanii mkubwa. Nakwambia hivi, Skide, umeona Skide yule? Yaani Skide yule angekuwa hata namba 1 kwenye singeli. Skide hata angekuwa namba 1 kwenye singeli. Mimi nishafanya collab na wasanii wa Burundi, nishafanya collab na wasanii wa Kenya pia. Ziko ndani lakini sio za singeli.
Ushaona? Na kwenye singeli pia kuna collab nyingi sana. Alafu mimi wasanii zangu ndo nawapenda sana. Sasa mimi si producer bwana pia. Yaani wasanii wengi sana nawapenda. Na kuna collab ambayo inaweza napenda siku itakuja kuwa kali zaidi, collab ya Man JAY KILLER featuring Skide. Ushaona? Alafu collab pia itakuja kuwa kali sana Man JAY KILLER featuring PK. Ushaona? Ya na MCzo PK. Yeah. Ita yani siku ya kukaa chini Man JAY KILLER collab featuring na PK. Hiyo ngoma itakuja kusumbua. Yaani itakuja kusumbua sana kwa sababu kwanza PK nampenda. PK naye mkali wa maneno kama nje unavyomuona kila mkali wa maneno. Kwa hiyo tukikaa kwenye ngoma moja mkali wa maneno tukilipiga tena tukijauka afu tukitengeneza tena tukizipiga zile hatua zetu zile tukifanya hivi, huu mji wote unakuwa kwetu. Sawa wanaonuna tutaita mafala zaidi. PK nampenda, msanii mzuri, ushaona. Skide mdogo wangu na mkubali sana pia na ngoma naye. Umeona, na pia studio pia nimemrekodia ngoma zipo nzuri, na naamini pia Skide ni msanii mzuri ambaye atafanya kitu kizuri. Hivyo kwa hiyo wadogo zangu hawa nao wapokee. Ushaona, na kuna collab ndio nataka niwaandalie hawa, watafanya na mimi mwenyewe Man Jay, watafanya tofauti tofauti. Huyu mtoto anapiga bakola sana ujue huyu. Hebu kwanza wape bakola kuchangamka kwanza. Hebu tupe kwanza bakola moja. Hebu kaa na mic kwanza hapa. Hebu wape ona. Tam tam.
Mimi ni mkali,
Twende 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 twende.
mimi ni mkali za Daloma na tena Mkatoliki, dada zao wanakoma wanakubali miziki. Kila pande nakopita na tagi la mashabiki. Chembe kidefu, abosit, asharabosika na kema kwa lugha sita, usibugi kukope maana takutikisa. Mwezi wako ukope, mwezi wako igiza kukopo na pesti kwa mtoto umeshaweza. Unafanya kijicho wamo na nikonyeza umenishinda Man JAY KILLER utamweza.
Ai. Basi tunawapa, tunawapa, tunawapa ili dude, tunawapa, tunawapa, tunawapa. Na tunawapa, tunawapa, tunawapa.
Akola. Kola.
Tunawapa, tunawapa, tunawapa. Hamna haya, mmekaa kitani na sisi tunatazama kwenye maiki hewani, Manje mtaani, Manje wa nyumbani, Manje mtandaoni, Manje redioni, Manje niko hewani, ninavimba kama simba. Mashabiki wategemee kitu kizuri, kitu kizuri sana. Mashabiki wategemee kitu kizuri kwa sababu pia na hii ngoma ya Fara tu ambayo ipo sasa hivi imeachiwa watu wa nini? Yaani ifike sana mtaani, umeona bwana, watu wa download sana, ushaona hivyo. Na lakini kitu kikubwa zaidi kwamba na project nyingi sana na project ambayo iko tofauti. Yaani naahidi tu hapa, mimi na project iko tofauti. Mimi si mzadona singeli. Kuna project iko tofauti watapokea, afu ni pia wapokee ujio wa Waswahili watatu. Kuna ndugu yangu Alex wa Machejo, ushaona my brother, kuna Mad Busy mdogo wangu, ushaona bwana, mimi mwenyewe Man JAY KILLER. Yaani Waswahili watatu pia kuna project ambazo zinakuja nzuri tu, kama hivi tuna tour zetu za show. Ijumaa hii ya tarehe 27 tukopo Temeke Lodge hapo, ushaona, Jumapili tukopo Kijichi, kutoka hapo tuna show nyingi, ushaona bwana, za Waswahili. Kwa hivyo ndio watu wategemee ujio mpya wa Man Jay wa tofauti kabisa kwenye singeli. Yaani nasema kwa tofauti. Itakuwa ni collab, hapo sisemi na nani, ila itakuja kwa sababu isharekodiwa tayari. Ushaona? Na Waswahili watatu wategemee ngoma Waswahili watatu kali ya ndugu zangu wote, Bosi Ibra, ushaona bwana Kifimbo pale, ndugu zangu bwana Pambano, bwana Manei, ushaona bwana, watu wanangu wote wa Monster, wakina Saidi Kisoma, wanangu wote yani wakae sawa, wakina Magarucho mabondia, wakina Chogo Mwendo.
Akina Alexi, akina Dula, yani wote yani wategemea ujio mpya mzuri kutoka kwa Big Boy hapa.
Nenda chap chap.
Bila kusahau wanangu wa Mikese, wanangu wa Molo Molo Town, Molo Fair, kina Buga Classic, Joshua Baba J Kishandu.
Vishando sijui vishando. Kwa ila kinginecho kwamba YouTube, sawa bwana, YouTube pale Ngwenje TV. Hiyo ni jambo muhimu sana, usisahau kuja kusubscribe pale, au sio bwana? Alafu YouTube pia kwenye my channel yangu mimi Man JAY KILLER, Man JAY KILLER. Njoo pale ukasubscribe usikize mangoma yote, au sio bwana? Pia njoo Instagram kwa kunifollow sana wanangu. Yaani mimi Instagram yangu waliiba, au ni walihaki. Nimefungua Instagram mpya sasa hivi na followers wengi cha ajabu. Kwa hiyo watu waje pale Man JAY KILLER Instagram, Man JAY KILLER Facebook, Man JAY KILLER YouTube. Nawapenda sana mashabiki wangu. Simba la Singeli linang'ata. Ng'aa.